Da, ule demu mwanangu nimemfuata mwanangu.
Hauna mvuto tatizo ule demu, hauna mvuto na ule demu.
Mwanangu mimi ule demu nampenda.
Hasa kupenda hizo hauna mvuto ule demu.
Mimi mwanangu unanionaje mwanangu? Wewe mimi unanionaje? Hivi sina mvuto mimi mwanangu.
Hamna bwana, wewe sio tozi bwana.
Ah, mwanangu, mimi nimemtokea mwanangu ule demu sinajua kumtokea namwambia njoo hivi.
Eh.
Hii ule mchumba analeta mapepe mwanangu. Da, noma mwanangu.
Tako ule demu kwa wana nakuona kama hauna mvuto unajifanya unaenda ujipeleka peleka pale.
Eh, yani anaona kama mimi nampapatikia namfatafata ni mwanangu. Wakati siku ya kwanza nimemfuata nini kumwelekeza.
Eh. Mm.
La, mchumba mwanangu kanikubali mwanangu. Hii maisha yako.
Hauna mvuto.
Ah, mwanangu sio kimvuto mwanangu, sina mvuto kivipi? Ah, mwanangu dharau mwanangu. Ah, hapo yenyewe mwanangu mida mida namwendea, lazima nimwendee, lazima nimfuate.
Da. Eh. Da.
Abubakar.
Eh, na mjomba. Ah, mjomba, shikamoo.
Maraba. Wewe unaenda wapi? Kaa hapo. Sasa mwanangu, mjomba wangu, mpo wangu Abubakari.
Na mjomba.
Nilitegemea muda huu utakuwa shule, unasoma. Eh? Yaani narudi nyumbani nakuta hapo unapiga stori na huyo rafiki yako. Mnapiga stori gani hapo?
Ah, mimi nilikuwa namwambia tu kuhusu stori za shule mjomba hapa. Mimi nilikuwa namwambia kuhusu stori za shule mjomba.
Eh, stori za shule.
Nimesikia pale mnaongea ongea kuhusu mapenzi si nini?
Hamna, hamna mjomba, hamna mwanangu.
Hamna, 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 hamna mjomba.
Mimi nilikwambia kuhusu mapenzi?
Hamna shule.
Hamna mjomba, nilimwelekeza hiyo kuhusu shule.
Haya, tuje katika mada sasa. Kwa nini shule hajaenda?
Eh. Ah, sijui mjomba nikwambie mara ngapi mjomba. Kwani mjomba mimi sijawahi kukwambia mjomba kuhusu shangazi?
Kuhusu nini? Kufanya nini?
Ah, mjomba ni da, sijui nikwambiaje. Eh, mjomba mimi we shangazi yani mimi simuelewi yani ananyanyapaa yani ah mjomba ni da. Yani mjomba yani wewe shangazi mimi ananitesa kiufupi.
Yaani Abubakari, sikiliza, mjomba wangu, mpo wangu, mwanangu, dada ya mama yako ambaye dada yangu mimi amenikabidhi wewe kwangu mimi ili nikulee, nikupeleke shule katika mazingira yote.
Ndio. Da.
Leo nimechukua jukumu hilo, lakini unaniangusha, unamsingizia shangazi yako. Shangazi yako, acha uongo wewe.
Hamna mjomba, mimi sio muongo.
Kweli mjomba, kweli mjomba.
Kwa nini mjomba?
Wewe unasema kweli umeshuhudia na manyanyaso?
Eh, kama leo kapewa hela shule, afu hajapewa.
Mi da.
Haya, wewe umesema leo kapewa mara hajapewa. Wewe si muongo wewe.
Da mjomba, ngoja ngoja mjomba.
Wewe leo shule umepewa hujapewa?
Kwani wewe shangazi unampa hela shule au umpi?
Naisha kila siku.
Hela chakula unampa umpi?
Natoa hela chakula, hela shule, kila kitu.
Sasa ngoja nikwambie mjomba.
Mbona hali anakuja kula kwetu?
Mimi sili mjomba nyumbani, shangazi ananiambia umpi hela, naenda kula kwa rafiki yangu.
Anakuja kula kwetu.
Kwa sababu gani mjomba?
Au unazungumza kweli?
Muulize huyo.
Eh, kweli.
Afu mjomba, chengine nilikuwa nataka nikwambie hela ya shule mbona unampa afu mimi shule kama hivi namfuata shangazi nipe hela ya shule anipe.
Sasa
Sasa mjomba mimi nafanyaje?
nitachunguza maneno yako na maneno ya rafiki yako. Kama kweli nitachukua hatua, na kama si kweli pia nitachukua hatua.
Ndio.
Sawa?
Ndio mjomba.
Haya, ondokeni hapa.
Ah, mjomba sawa na mjomba.
Asante mjomba.
Unajua bwana, haya maisha yanasikitika sana, yanasikitisha sana. Hii inawezekana kweli mtoto ananyanyasika, lakini kutoka tu mapenzi ya mimi na mke wangu nashindwa kuchukua maamuzi yote, ila Mungu nisaidie nifanye maamuzi ya busara na hekima.
Wewe mjomba.
Asante sana.